Bana Steve, mimi sioni nguo ya kuvaa.
Watafuta nini wakati huoni nguo ziko hapa? Uzioni?
Amna, zingine fupi, zingine za zamani.
Tafuta tu, unaweza ukapata.
Mimi nimechoka bana.
Ila hata mimi kule shuleni kwetu kuna rafiki yangu mmoja ana kama pea moja au mbili za suruali na pea moja ya shati. Sasa ukiziangalia ni zimeacha, yani zimechanika chanika, zimetoboka toboka suruali. Yani hadi watu wengine yani hadi wanakuwa wakorofi, wachokozi.
Bana, hata kama mimi uone.
Nini hicho ninachokisikia? Happy, kuna shida gani?
Babu, mimi sioni nguo ya kuvaa.
Ah, jamani Happy, eh? Kitu chochote kinaweza kumpendeza mtu yote mzuri bwana. Na wewe ni mzuri, au ulijui hilo? Unatakiwa kujikubali mwenyewe.
Sawa babu, ndio mimi najikubali, lakini babu,
Inaonekana wewe Happy mjukuu wangu, matangazo kwenye TV na vyombo vya habari yamekuharibu.
Hamna babu, sio hivyo.
Ukumbuki wimbo tulioimba wakati ule zamani?
Kwa magazeti na televisheni tunaonyeshwa lazima tuwe hivi. Watu wa umaarufu watuambia tuwaige.
Lakini hatukubali wasiotujali waseme hatufai. Je, kama tungeliweza kwa ujasiri kuyakataa. Oeo hakuna mkubwa, oeo hakuna mrefu, oeo hakuna mfupi, oeo hakuna mdogo asipate nafasi kwake.
Nichagulie basi.
Haya, haya, ngoja kuchagulie. Hii ataipenda hii. Hii?
Hii fashion zenu za zamani.
Nina kazi hapo kuwa na mjukuu hivi. Hii?
Hii imekaa huku pembeni sana fupi.
Haya. Nguo nzuri nyingi tu mpaka utapata nguo. Hii
Hapo sawa. Hii sawa. Hii mimi navaa. Unaona ndefu babu? Hata watu wanasema wageni wakija wanasema na heshima. Unaona?
Na hii unavaa juu yake hii.
Hii hapo sawa. Unaona? Hizi zinapendeza. Hapo
Na wewe utapendeza.
Hapo sawa babu.
Wageni wakija watakuwa wamependeza kutoka Tabora.
Asante babu.
Haya.
Hapa sawa sasa. Ngoja nivae zangu mimi mtoto wa kike nipendeze.
We're all created to be who we are. We are all complete, unique. We're all created to be who we are. Different but still somehow the same.
Marahaba.
Shikamoo.
Marhaba. Naona mzee umependeza na wajukuu zako hapa.
Yaani acha kabisa. Niko nao hapa wananilinda, mmoja kushoto mwingine kulia.
Naam, naam. Kabisa kabisa.
Nimefurahi sana kwa sababu ni muda mrefu sijawaona.
Naam, naam.
Na samahani sana kwa sababu Pokea hayupo, angekuwepo nadhani ningefurahi sana.
I see. Asante sana. Lakini nadhani kuna haja ya kwenda kumuona siku moja Pokea huko katika gereji yake, kwa sababu naona gari langu linahitaji mikono mijanja mijanja hivi. Alipendezi, naona limezeeka.
Na yule mkono wake mjanja kweli kweli.
Unajua hata kama gari yako imezeeka lakini wewe hujazeeka kama ile gari. Hata unaweza kutengeneza likawa zuri kabisa.
Naam.
Chakula hiki ambako kiko mezani hakiko hapa ili tuweze kukodolea kodolea macho na kukiangalia tu. Kiko kwa ajili ya kuliwa.
Naam.
Kwa hiyo karibuni kwa chakula jamani.
Kabla hatujaanza kushika sana.
Haya.
Hata naomba niombe.
Sawa.
Asante Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Na hata ukatupatia vyakula vya aina tofauti. Tunapoenda kula tunaomba utakase katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Karibuni chakula.
Asante, ameomba vizuri sana.
Asante.
Karibu wageni anza.
Wageni kwanza.
Anza.
Kwa hiyo tunapata fursa.
Kabisa.
Naona nisimame kabisa.
Simama.
Utakavyopenda.
Ngoja nisimame kabisa.
Happy, achana naye bana. Anajua kutengeneza chakula.
Kwa kweli ametengeneza kweli kweli.
Babu bana. Tukupa sifa mezani.
Naona unaweza ukaendelea sasa. Ngoja mimi niweke mboga hapa.
Babu. Haya, babu bana.
Babu endelea.
Unajua babu halagi sana. Tumbo limeshachoka kula. Mchota chakula. Ya, kuna vinywaji.
Kabisa babu, nimeona kuna vinywaji.
Naweza kupata maji au soda. Niambie.
Hongera sana babu.
Nashukuru. Yes, eh? Vipi huko Tabora? Nini hasa kinapatikana? Nasikiaga tumbaku, maembe.
Ni kweli Tabora bwana, kuna viazi, vile viazi vitamu vile. Vinapatikana kwa wingi sana. Waga vitamu sana.
Kuna vitu vinaitwa kama kuna vitu vinaitwa matoborwa.
Na hata mihogo. Na ni kabisa ipo. Unajua sisi watu wa huku karibia karibia na magharibi magharibi huku, viazi waga vinapatikana kwa wingi sana. Sasa
Jamani, kuna kinywaji hapa.
asante sana, asante sana babu. Sasa viazi vinapokuwa vingi sana, lazima huwa tunachukua, vinakuwa vingi sana, tunakatakata sasa, alafu tunavianika. Tukishaanika hayo ndio tunaita matoborwa sasa. Kwa hiyo hata kipindi cha kiangazi kile tunakula tu, hatuna shida yoyote ile.
Sawa kabisa.
Tunashukuru sana kwa chakula, umetukirimia vizuri sana babu. Tunashukuru sana, umewafundisha wajukuu zako vizuri, wana heshima, wametupokea vizuri.
Karibu tena.
Tunashukuru sana kwa chakula kitamu, tumeshiba.
Asante.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha pili.
Kila mtoto ana haki ya kutokubaguliwa.
Watu hawana utofauti wowote kwa sababu wote waliumbwa kwa kutumia mtu mmoja, na huyo mtu alikuwa ni Mungu, na hamna mtu mwenye uwezo zaidi ya Mungu.
Kuna tofauti kati ya mtu na mtu kwa sababu mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na alifinyangwa kama Mungu alivyomfinyanga binadamu. Kwa mfano, mwanamke na mwanaume hawezi kuna utofauti.
Kuna tofauti iliyopo kati ya mtu na mtu. Unakuta mtu mwingine tabia yake ni mbaya, mwingine tabia yake ni nzuri, mwingine anakula sana, mwingine hali.
Kweli tumefurahia sana kwa kweli, chakula cha leo kilikuwa kizuri sana, lakini naona hata sehemu ya kupumzikia ni nzuri, ni nzuri sana.
Hebu okote.
Hii ndio nyumba ya babu bwana.
Najitahidi kwa sababu
Hata kama nimezeeka lakini naweka mambo vizuri vizuri.
Ni kweli kwa sababu ukienda kwa babu wengine mazingira yao basi yanakuwa sio mazuri, sio rafiki. Lakini naona wewe ni mazingira ni mazuri kweli kweli.
Nashukuru Mungu.
Hongera sana babu.
Karibuni wajukuu zangu. Marahaba, kaeni bana.
Marahaba.
Neno la siku.
Zaburi 139 mstari wa 14.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nimefurahi sana kuwaona wajukuu zangu.
Sisi pia tumefurahi kukuona.
Ndio. Leo tumepata wageni. Hii ni familia moja, ni mume na mke. Na wanatoka Tabora, wamekuja kutusalimia, kumuona babu.
Hamjambo watoto?
Jambo, jambo.
Marahaba. Mnaonekana mna nyuso za furaha sana. Hongera sana babu kwa wajibu.
Basi wageni wangu, hawa ni wajukuu zangu, huwa wanakuja mara kwa mara, tunajadiliana, tunajifunza maneno ya Mungu. Na wako vizuri hawa, wanajua kuchambua maandiko.
Kweli wewe unafanya hivyo? Hongera sana babu, kwa sababu mimi nadhani kuna umuhimu hata wa familia zingine hata kuiga.
Mtaona
Lakini sio hivyo tu, kitu unachokifanya hapa ni kizuri sana, kwa sababu mtoto unapomlea katika mazingira mazuri ya kumjua Mungu kama hivi, inapendeza sana babu.
Ni kweli. Sasa unaona hii? Imechakaa, imechoka, eh?
Hapana babu, neno la Mungu halibadiliki kamwe.
Unasema kweli mjukuu wangu, maneno ya Mungu hayabadiliki kamwe. Halafu unajua kila mtu ni wa thamani. Kila mtu ameumbwa kwa namna yake na anapendeza, ni wa thamani. Umesikia eh? Na ni kioo, kila mmoja kwa jinsi alivyo ni kioo na ni taswira mbele za Mungu. Mmenielewa? Nataka tujifunze neno. Tukumbuke neno la Mungu. Tujadili pamoja. Kila mmoja ni wa thamani, ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Katika Zaburi, macho ya uzee, bado macho yangu yana nguvu. Zaburi 139 mstari wa 14. 139 mstari wa 14. Nimwombe wewe unanisomea kila siku. Haya, Faraja. Zaburi 139 mstari wa 14.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Aha, asante. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Na kutisha.
Sasa mmeelewaje mstari huu?
Mstari huu unatufundisha kuwa kama sisi hapa tunataka tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Cha kwanza, ametuumba sisi wanadamu kwa jinsi yake na kwa mfano wake. Hajatufananisha sisi wanadamu na mtu yeyote. Ametupa sura zote tofauti, lakini ni kwa mfano wake yeye mwenyewe.
Mimi nitamshukuru Mungu kwa kuwa ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Aha, tamshukuru Mungu kwa kuwa amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Sandra.
Mimi nilivyoelewa katika mstari, nitamshukuru Mungu kwa sababu ameniumba nikiwa na afya. Mimi nilivyoelewa kwenye mstari, nitamshukuru Mungu kwa kuwa ameniumba, amenipa akili ya kumwabudu na kumsifu.
Na mimi nilivyoelewa katika mstari ni kwamba natakiwa nimshukuru Mungu kwa jinsi alivyoniumba.
Haya. Kama tulivyosema, nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Haya, maneno haya sasa yanamhusuje Mungu haya maneno?
Maneno haya yanamhusu kwamba Mungu yeye ni muumbaji na anastahili kupewa sifa na utukufu.
Yanamhusu Mungu kwa yeye ni muumbaji aliyeumba mbingu na nchi. Yanamhusu Mungu kwamba yeye ni muumbaji wa ajabu. Yanamhusu Mungu kuwa yeye ni muumbaji aliyeumba Kuumba nyota na jua.
Namwelezea Mungu kwamba yeye ndo muumbaji aliyetuumba sisi wanadamu.
Happy umekaa kimya sana.
Nimekaa nawasikiliza tu.
Sawa. Sasa, okay. Sasa haya maneno tumesema umeelewaje? Haya, yanamhusuje Mungu? Mwanadamu. Yanamhusuje mwanadamu? Nitakushukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Yanamhusuje mwanadamu haya maneno?
Haya maneno yanamhusu kwa mwanadamu kuwa mwanadamu anatakiwa amrudishie Mungu sifa na utukufu.
Kwa nini?
Kwa sababu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kipekee mno hapa duniani na kwa mfano wa Mungu.
Haya, nyie mtamshirikisha nani?
Nitamwambia babangu amshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemuumba kwa jinsi ya ajabu, hajamfananisha na kitu chochote.
Sawa,
Mimi nitawashirikisha wazazi wangu, nitaambia kuwa wawe wanamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amewaumba akawapa akili ya kujua jema na baya.
Mimi nitamshirikisha mdogo wangu awe anatoa shukurani kwa Mungu na sio kwa Mungu tu, hata kwa watu wengine.
Mnanifurahisha sana. Unajua, watu wote ni wa thamani. Watu wote ni wa thamani, haijalishi umeumbwa namna gani, au ni msafi sasa hivi au hata kama ni mchafu bado wewe ni wa thamani. Umenielewa eh?
Ndio.
Steve, naomba unipatie hizo vitu. Sasa hapa marafiki zangu, kila mmoja anapata ya kwake. Karen, Kelvin,
Asante.
Faraja, Steve,
Asante.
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 Haya, babu, nakumbuka ulinihadithiaga hadithi fulani hivi mara yako ya kwanza kula ndizi. Ilikuwa nzuri sana, inachekesha. Sasa nilikuwa naomba uhadithie watoto.
Uko sawa kabisa mjukuu wangu. Bibi yangu alikuwa ni mtu mwema sana kwangu. Na yeye, unajua sisi tulikuwa tunakaa kijijini. Alafu yeye alikuwa mfanya biashara, anaweza kwenda mjini, anaenda mjini ananunua mzigo, anakuja anauza huku kijijini. Sasa alikuwa kila kienda ananiletea zawadi, nakula, nafurahi, naona raha. Lakini siku moja alienda akaleta ndizi. Nilikuwa sijawahi kuona ndizi hata siku moja. Inaliwaje sijui. Akafika tu ananipa kama Happy alivyowapa ndizi. Sasa chukua ndizi kula. Mimi nikachukua nikang'ata. What? Ilikuwa na ukakasi
Hata bila kumenya.
Huyu mbuzi bana ananisumbua. Kila saa mimi nikiweka majani anayasambaza sambaza. Ngoja nimkusanyie sasa. Akirudi simkusanyii na mwacha hivyo hivyo. Kula sasa huko.
Mjukuu wangu, pole.
Asante. Bibi umerudi?
Nimerudi.
Shikamoo bibi.
Marahaba, hujambo?
Jambo, pole.
Asante.
Umechoka leo bibi?
Nimechoka leo. Yaani nimechoka na jua hilo kali.
Pole bibi.
Asante mjukuu wangu. Nimeona nikuletee zawadi kwa sababu si umefanya kazi.
Ndio bibi. Sasa bibi.
Unajua hii?
Hapana.
Ni zawadi nzuri nimekuletea.
Bibi, ni zawadi gani?
Ni zawadi nimekuletea kwa sababu nakupenda na kwa sababu unanipenda, unanisaidia, nikaona nije na zawadi. Hebu chukua.
Lakini
Ni zawadi, hebu kula. Mjukuu wangu, kweli una
bibi bana, bana wewe unaniletea vitu ambavyo bana sio vizuri bana. Bibi bana mimi wewe unanicheka bibi wakati mimi nakula mavitu machungu tu unaniletea unipendi bana. Wewe unanicheka bana bibi bana.
Sasa kwa nini?
Unaniletea vitu vibaya afu unanicheka.
Unajua kwa nini nakucheka?
Bibi wewe unanicheka bana. Sasa ona sasa. Wewe unanicheka wakati umeniletea mavitu machungu mimi siyataki bana bibi.
Sasa mjukuu wangu ninakucheka kwa sababu unakula na maganda. Hebu kula. Kula sasa usikie.
Kweli bibi.
Umependa sasa?
Kweli bibi unanipenda bibi.
Ndio maana umeniletea kitu kitamu.
Ndiyo maana nimekuletea kitu kizuri. Sasa ni tamu.
Kweli ni tamu. Ndio bibi.
Mjukuu wangu nikuambie, usimwangalie mtu kwa nje, muangalie mtu kwa ndani. Umesikia?
Ndio.
Huoni sasa ndizi imekuwa tamu zaidi? Ulipokula na maganda ilikuwa nini?
Mbaya bibi, chungu.
Sasa ikoje?
Sasa hivi ni tamu.
Kwa sababu umetoa nini?
Maganda.
Usimwangalie mtu kwa wapi?
Kwa nje.
Umwangalie kwa wapi?
Kwa ndani.
Ni mtu wa tofauti, lakini alikuwa mwema kwangu. Kila mmoja ameumbwa kwa jinsi ya tofauti na ameumbwa ili kuweza kumsaidia mwenzake. Tunaona tuko tofauti hivi, lakini ili tuweze kusaidiana. Kila mmoja ana uwezo huu, huyu ana uwezo huu, tunasaidiana. Mmenielewa eh?
Ndio baba.
Unajua hapa hata kama Pokea hayupo. Ngoja niwaonyeshe wimbo ambao tuliimba naye hapo zamani.
Babu, uliimba?
Niliimba.
Unajua kuimba?
Eh.
Ah.
Hakuna kama we, hakuna kama mi, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti. Wewe uko sawa, sisi sote tuko sawa, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti.
Mbona shati yako ni mbaya, viatu vyako pia. Ona basi mimi nimevaa niliyopewa jana.
Hakuna kama we, hakuna kama mi, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti. Wewe uko sawa, sisi sote tuko sawa, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti.
Itazame bisibisi yako ni ndogo sana, ninayo bisibisi nzuri tena inapendeza.
Hakuna kama we, hakuna kama mi, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti. Wewe uko sawa, sisi sote tuko sawa, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti.
Jitazame na pua yako jinsi ilivyo chafu, iangalie hii ya kwangu jinsi ilivyo safi.
Hakuna kama we, hakuna kama mi, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti. Wewe uko sawa, sisi sote tuko sawa, kila mtu sura yake, kila mtu tofauti.
Mtoto, leo tumejifunza mambo mazuri sana kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Unaweza kujiona uko tofauti na mwingine, lakini Mungu amekuumba hivyo ili uweze kumsaidia mwingine. Kila mmoja yuko tofauti ili aweze kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, na jidai hivyo ulivyo, uone kwamba mimi ni wa thamani, niko hivi kumsaidia mwenzangu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mtoto, ikiwa una swali au maoni, wasiliana nasi kupitia namba anza na alama ya kujumlisha 255754676857 au anza na alama ya kujumlisha 255 765 80 80 62.